Mtumishi wa Mungu, mbona unatembea kinyonge? Hii inaonyesha ni kwamba shetani bado anakutawala. Kwa hiyo muamini Mungu, kwa sababu yeye ndo muweza wa yote na ametupa uwezo wa kukanyaga inge na nyoka. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho kinaweza kutuzuru. Olimoshanda lebo saka lemomoika, tunaweza tukaenda.
Shikamoo mama.
Nyo, shikamoo mama, unamwamkia nani? Kuwa na wewe upate yako, mwana Isaya mkubwa wewe. Unajua sikupendi. Tena sikupendi kabisa. Wewe ndio chanzo kikubwa hasa cha mwanangu mimi kuondoka kwa mume wake. He, msichana mbaya wewe. Wewe mtoto mbaya wewe. He? Mkwe wangu mimi kila kitu nilichokuwa nataka ananipa. Nikitaka sukari analeta, nikitaka unga analeta, lakini leo vyote hivyo viko wapi? Maisha yangu yote yanakuwa ya shida sababu yako wewe, malaya mkubwa wewe.
Subhanallah.
Subhana wa, wewe unamjua Subhana wewe? Eh? Ungekuwa unamjua Subhana wewe usingemtega mkwe wangu. Eh? Lakini umemtega tega akaingia katika uzi wako. Haya. Mwanangu mpaka akaondoka sababu yako wewe. Unafikiria ondoka ampendi mume wake, anampenda sana, lakini sababu yako wewe, malaya mkubwa wewe. Sikupendi katika hii dunia mpaka kesho ahera. Pumbavu mkubwa wewe. Ninaongea hapa najua linawaka hii. Sikupendi. Puh!
Alhamdulillah. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unipushe na hii dhahama.
Oh, sio poa mwanangu. Kwanza pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia vile vyuma ndivyo vinavyokutafuta?
Wewe unachukulia poa nini? Oa, mimi natafutwa na majini, sitafutwi na binadamu mimi. Da, mwanangu wewe ulivyokuwa nakwambia kuna viumbe. Oa, viumbe vyenyewe ndo kama vile mwanangu. Si umeona sasa?
Kutokana na kile chuma nilichokiona pale. Yaani mimi najiona pale, afu sijui nilikuwa napiga embassy, sijui ilikuwa sport. Hii mwanangu.
Oa we, sio poa wale. Afu alishanipa onyo kabisa kwamba oa hutakiwi kuonekana kwenye hii nyumba. Yaani sitakiwi kabisa tu kukanyaga kwenye ile nyumba. Yaani mimi nilikuwa najichanganya vibaya ujue.
Yaani pale nilikuwa najitia mdole wa pua huku najiona rafiki yangu. Sio poa, afu vilinipa onyo kabisa kwamba ukikanyaga tu nyumbani kwako tumekudondosha. Sasa mimi nikaamini wewe mchungaji rafiki yangu mbele na kuona kula spoti. Na sio kweli ujue.
Ha! Mwanangu, kutokana na hii game ni kali sana. Hii ilikuwa inapaswa acheze Ronaldo. Kwa hiyo mimi Kibwana Shomari hapa sipaswi kucheza. Sasa sikiza nikupange mwanetu.
Ndio.
Kutokana na hiki kilichotokea, tafuta mganga. Na usitafute mganga wa da, tafuta mganga wa mkoa, maana waganga wa da ni watapeli.
Tafuta mganga.
Ya, tafuta mganga. Yaani mtu anakuja, mimi najiona pale.
Sasa nabii. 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 Hi? Unabii mbona unaongea hivi rafiki yangu sasa hivi? Afu alikuwa anaongea kisela kabisa. Ah. Au alikuwa ananipanga huyo. Ah. Hii kesi ishakuwa ngumu hii. Kwa kwenye sofa kukaa nini?
Bora umekuja mwanangu, mimi najua ule mchongo umetiki, nipe changu tugawane mapema kabisa.
Wa mwanangu Kasongo vipi? Hivi wewe uko sawa kweli? Ule mchongo mchongomo. Yaani uniambia yule mwamba kwamba na shida. Zile shida au matatizo? Eh? Yaani mimi naenda sehemu najiita Nabii Manywele, nafika namuona mwamba kama mimi, nywele zile zile, anavuta sisi sport scrub. Oh, unajua umezingua sana.
Mshikaji, kuwa serious mwanangu, ujue mimi nishaagiza vyombo hapa, najua ukija unalipa ujue. Wewe niambie, umepiga hela hujapiga hela?
Kwani nikuulize, yule mwamba umemtoa wapi?
Hiyo mwamba simemtoa nani?
Yaani tuliposhindwana mimi na wao, yule mtaalamu alikuwa anataka mimi nirudi pale kwenye ile nyumba nilale. Anasema sijui uende wakushikeshike alafu urudi nipate vipimo kamili. Ehe. Sasa mimi narudije pale ili hali nimeambiwa ya kwamba nikirudi pale nakufa kaka? Na kama unavyonijua sasa. Shida nyingine mimi sio mtu wa kuamini mambo ya ushirikina. Yaani kaka wewe acha, yani natamani nipate hata shehe au mchungaji, niko radhi kutoa hata milioni 1 ili mradi waje kunisafishia ile nyumba, hayo mauzauza yaondoke. Dakika moja kaka, nakupigia. Sawa.
Pole sana ndugu yangu kwa matatizo unayopitia. Unajua ni binadamu wengi sana mfano kama wewe wanaopitia matatizo, lakini mimi ni mpita njia, hunijui sikujui, naamua tu kusaidia. Tatizo lako limekwisha. Kuna nabii anaitwa Nabii Manywele, ni kiboko,
Ni hawa manabii wa makanisa.
sio tu makanisa, yani mashehe sawa, waganga hadi wachungaji wamshindwa yule. Mimi nakupatia namba yake. Hivyo ndivyo kuwa mshikaji wangu. Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu?
Sasa hapa hakuna cha kufanya, wewe tuagize vyombo tu tumalize.
Mhudumu, leta vyombo.
Oh, aleta vyombo, nige smart jini hapo.
Shikamoo babangu.
Marahaba. Hujambo?
Jambo baba.
Samahani binti, unajua wewe ni binti ambaye huwa unazungumza ukweli, tena ukweli mtupu. Siku zote mbea huwa anasema ukweli, ila shida yake anakuwa hajatumwa, ila ukweli anaoongea ni ukweli. Hiyo ndio tafsiri ya mbea. Kwa hiyo vitu vyote ulivyomwambia mke wangu ni vina ukweli ndani yake, haujaongopa hata kimoja. Sasa mimi nimefurahi sana kumpa taarifa hizo mke wangu sana, na nilikuwa naomba waongezeke hata mabinti 10 kama wewe kwenye mtaa wetu, ila kwa haya uliyoyafanya, kuna zawadi nimekupatia, zawadi ambayo itakufaa kuanzia sasa mpaka umauti wako.